Apostle, umesikia venye serikali imesema?
Eh? Sijui imesema tena nini.
Kwani haujasikia kuna sheria mpya ya makanisa imeletwa?
Nimesikia hiyo sheria.
Wewe umezionea wapi?
Nimeona imeandikwa kwa magazeti ati makanisa yote itaregulatiwa.
Imagine for the first time kanisa zitachunguzwa.
Ai. Tangu lini government ikaregulate Holy Spirit? Tangu wapi?
Hivyo ndio kutakuwa from now.
Where? Kwanza kama mnataka hiyo vitu, rudini kwa wakati wa Moi. Hiyo devil worship ilichunguzwa na Moi ikaachwa. Kwanza muilete hapa.
Kwani wewe unaishi wapi?
Hatuwezi kuwa regulated na one law.
Shut up, shut up, bro, shut up, bro.
Sisi hapana parliament.
Exactly.
Tunatumia anointing.
Ati inasemekana hakuna worshiping ina take place time ya service.
Mkuje kesho hapa. Come tomorrow here, mkae hapo muone deliverance.
Tunasikia ati mapasta wanapata pesa mingi sana kwa jina la sadaka.
Of course, of course.
How can you sit down? Watu 7, watu 8, watu 10 mkae chini mpitishe kanisa ziwe regulated. Mwataka tu tukae vile zilikuwa mbeleni.
That's good though.
Hiyo hakuna.
Hiyo itafanyika kwa makanisa yote hapa Kenya, sio moja.
Not this one. I swear before God. Not this one.
Kwani Maina, wewe unapinga hii sheria?
Mimi sikatai maasi imejaa. Ni sawa ichunguzwe. Kama ni yangu chunguza hapa.
Then wacha sheria ifanye kazi yake.
Sasa mmetoka kwa miraa, sasa mmekuja kwa kanisa.
Kwani kuna makosa umefanya yenye unaogopa hii sheria itakunasa ama?
Sikatai chunguzeni, lakini kukaa chini watu wakae chini ati mtamisha Mungu. Hakuna kitu kama hiyo.
Mapasta ndio watakuwa regulated, kwani hauelewi?
Mimi hamtanimisha.
What?
I don't know English. Wataka English?
Yes.
I don't know English.
Really?
Mimi niliokokea jela after kukaa jela 20 years.
As long as wewe ni mmiliki wa kanisa, hiyo ni lazima.
How can you measure me?
Venye wenzako watafanyiwa, pia wewe jihesabu ndani.
Utanipima na nini?
Sio mimi, ni serikali itaendesha hiyo exercise.
Unajua kubeba bunduki? Wewe mwenye kunihoji maswali, unajua kubeba bunduki? Unajua kisu? Unajua kurepu wanawake?
That is none of their business. Wewe jipange, sheria mpya inakuja.
Hiyo sitakubali mimi. Labda munipe visa nihame Kenya.
Ninaona tunaenda kukua watu plalifaki.
Lakini mambo ya kanisa, mimi mniulize, nije nifuate vile mnafundisha. Hiyo mnaenda State House kukula kula ni wafuate mimi. Hakuna na mtu regret yangu. If you try this, itawaka moto. Sometimes respect God.
Shut up!
Kama ni nyinyi wenyewe wa hizo sarakasi muulizane hapo. Don't try to bring me in that demonic doctrine.
Hey!
Kwani wewe unafikiria wewe ni nani? Si mko same na wale wengine?
Ikiwa jela mlikuwa wapi?
Wewe kuwa ready.
Sasa mtanichunguza nyinyi mabishop.
Yes.
Mmetoka tu kwa watu wengine, mtanichunguza mimi.
Hiyo ni lazima, Apostle.
Mtanichunguza.
Yeah.
Nikiwa na mkokoteni mlikuwa wapi?
Sheria haijui mahali, wewe itabidi umefuata sheria upende usipende.
Sheria zingine mupitishe, lakini muelewe Kenya si mama yako.
Huh? What are you talking about?
I'm also the Kenyans.
Come again.
I'm also the Kenyans.
Ah, che.
Maina, hii matamshi yako ikikuletea shida utasema nini?
I can defend myself.
So nifikishe ripoti wajue vile unasema.
No, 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 no. Nifunge kitambaa kama wewe. Nivae kanzu kama wewe. Nani amekwambia?
By the way, wewe unafaa ufungwe kitambaa siku moja tuone venye utatokea.
Ama wewe ndio umekuja kunifunga kitambaa? Ni wewe umetumwa?
Hapana, mbona unanishuku?
We.
Na kwani ukifungwa ukae kama hao mapasta wengine ni vibaya?
No. Hiyo mimi nimesema no. Mr. Speaker, I say no.
Then usipofuata hii sheria mpya ujue kanisa lako linaweza fungwa.
Hata hii kafungwa mimi nitahubiri tu kwa barabara.
Tabia mbaya.
Nilizoea hiyo.
Oh, anza kununua gumboot za kupiga mitaa basi.
Unpresentable.
Olórí burúkú ẹ̀ awítán.